Mmoja amenaswa na polisi kwa madai ya kupanda bangi katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu. Njoroge Mbugua aliyetiwa mbaroni na maafisa wa usalama alikiri kwamba amekuwa akipanda bangi kwa miaka 2 sasa na kutaja kwamba ni wito aliopewa na Mungu kufanya hivyo. Mary Mwoki anaarifu.
Njoroge Mbugua amekuwa akipanda bangi kwenye kipande hiki cha ardhi kwa zaidi ya miaka 2 sasa, na mavuno yake yaliwachukua maafisa wa usalama zaidi ya masaa 2 kuing'oa. Lakini kioja ni maelezo aliyonayo mshukiwa.
Hata nikiwacha, lakini Mungu ndio aliniambia bado nipande. Juu nimesha natoka juu, nimeenda juu na nikarudi. Watu ni wengi wa kutumia.
Polisi wamesema dhamani ya bangi iliyonaswa haijulikani kwa sasa na mshukiwa atafunguliwa mashtaka pale uchunguzi utakapokamilika.
Tunaongea na watu wa hii area, wanalalamika sana, hata watoto wanafuta bangi. Na nikafuatilia hii bangi inatoka wapi, juu hata juzi kuna mwingine tulishika, na hata tulipomshika na akaacha kuuza, bado bangi iko. Ndio tulifuatilia na wale watu wanafanya kazi ya kuchunga mifugo hapa, ndio walinipea hiyo tip off.
Haya yanajiri miezi 2 tu baada ya polisi eneo la Makongeni huko Thika, kaunti ya Kiambu kumnasa mshukiwa aliyekuwa akisafirisha bangi yenye dhamana ya milioni 1.2.
Kuja ndio tutazikompea tuone iko namna gani.
Mary Mwoki, KTN News.
Pia iko.